Jina naitwa Meshek Charles, ni mratibu wa damu salama katika halmashauri yetu ya manispaa. Leo tunayo furaha kuungana na wanasimba ambao wameweza kuandaa tukio kubwa ambalo hili linasaidia upatikanaji wa damu, na ukilinganisha kwamba katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa uhitaji ni mkubwa, na tunaishukuru serikali yetu kwa sababu pia imeongeza vituo vya kufanya upasuaji kwa kina mama wanaokuja kujifungua. Lakini pia tutoe shukrani kwa uongozi wa Simba kuliona kama ni sehemu ya maisha yao, kwa sababu damu hatuna kiwanda cha damu, na tunahitaji kwamba watu wote kama Watanzania sisi wenyewe kuweza kuchangiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mwamko huu ukiendelea, si kwa wanasimba tu, lakini tunakuwa tunahamasisha hata viklabu zingine ambao wanakuwa kwamba wanaweza wakakutana, lakini agenda kubwa iwe ni upatikanaji wa damu. Kwa hiyo kwa kweli pongezi kwa wanasimba, tunashukuru sana kwa tukio hili kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kwa wote ambao wanaendelea kushiriki zoezi hili. Lakini pia nifikishe shukrani za mkurugenzi wetu Mheshimiwa Kastori, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Iringa, kwa uongozi wa Simba kwa sababu tukio hili ofisini kwake, lakini pia kwa mganga mkuu wa halmashauri, na pia kwamba kwa niaba tuweze shukrani hizi kwa uongozi wa Simba. Kwa hiyo tunashukuru sana na waendelee hivi, na nitoe wito kwa wananchi wengine kwamba tuwe na tabia ya kuweza kuwa tunafika kwenye vituo vyetu vya kuchangia damu. Kuna kituo ambacho kiko Frelimo, lakini kituo kingine kiko hospitali ya mkoa. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukachangia damu, na hii itaepusha ule usumbufu wa upatikanaji wa damu. Kwa hiyo niwahimize ya kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi, lakini pia wanasimba ambao pia hawajaweza kujitokeza kwa sasa hivi, tunaendelea kuwahimiza kwamba tunawakaribisha waweze kuwepo mahali hapa kwamba kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Bashiru Hamisi Almas, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa. Leo tumeamua kuanza na tukio hili la kuchangia damu ikiwa ni utaratibu wetu ambao tumekuwa tukiufanya mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka hii kwenye benki yetu ya damu kutokana na uhitaji mkubwa wa damu. Kwa sisi tuna utaratibu wa kurudisha fadhila kwenye jamii. Tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali, lakini tukio letu kubwa mojawapo ni hili la kuchangia damu, na ni tukio endelevu ambalo tunalifanya mara kwa mara kwa sababu wenzetu kule Damu Salama kuna uhitaji mkubwa sana wa damu kutokana na sababu mbalimbali, watu mbalimbali ambao wameugua magonjwa na ajali mbalimbali na mama wajawazito.
Unaona pana seti hapa.
Kwa uhitaji ni mkubwa. Sisi tukasema leo tufanye tukio hili kama sehemu yetu ya kutoa sadaka na kurudisha fadhila kwa jamii.
Oya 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 oya, hiki ndicho ambacho tunachotarajia kwa siku ya leo na kile ambacho nyuma kimeweza kufanyika na vingine vyote.
Kwa hiyo mwitikio tunashukuru mpaka sasa ni mzuri na bado zoezi linaendelea, lakini sio wanasimba tu, tunashukuru pia na wananchi ambao wamejitokeza pasina kujali kwamba ni wanasimba au ni watu wa timu gani katika kutuunga kwenye zoezi hili. Lakini pia siku ya leo pia tuna tukio lingine kubwa. Timu yetu leo iko kule Algeria inacheza na timu ya Constantine. Kwa tukasema kwamba na sisi kwa kumwomba Mungu aweze kutubariki zaidi tuweze kufanya vizuri, basi sehemu yetu ya kutoa sadaka ni kutoa damu. Tunaamini leo kwa sadaka hii ambayo tumeitoa, tunaamini timu yetu ya Simba itaenda kufanya vizuri huko ambako inacheza kwenye shirikisho.
Kwa majina naitwa Mama JJ, shabiki wa Simba OG. Nimejitokeza kutoa damu kwa ajili ya kuseme kama ni akiba kwa wale ambao watakao kuwa na uhitaji na damu.
Mimi kwa majina naitwa Kasimu Omari, ni msemaji wa Simba Sports Club tawi la Wekundu wa Iringa. Nipo hapa natoa sadaka yangu ya kuchangia damu kwa wahitaji mbalimbali ambao watahitaji msaada ili wapate kupatiwa. Utu, yani kikubwa utu ndio ulionisaidia moja kwa moja kuja kwenye eneo kama hili. Watu wanaogopa kufanya zoezi kama hili wawe tu na amani. Hili zoezi linafanyika salama kabisa. Unaonana hapa na wataalamu, wanakuona wataalamu wanakushughulikia, afu unaendelea kupima.
Naitwa Beatrice Sylvester Nyarusi. Ambacho kinanisaidia, kinanisukuma kuchangia damu ni kusaidia watu wengine, kwa sababu unakuta watu wanahitaji wa damu hawapati damu kwa wakati, lakini sasa tukichangia damu Wale wenye uhitaji wanapata damu kwa haraka sana. Ujumbe wangu mimi, watu tuwachangie damu. Damu zimekuwa za shida sana, watu wanakufa kutokana na ukosefu wa damu, kwa sababu unakuta kutokana na watu wanapata ajali, magonjwa ambayo yanahitaji damu kwa haraka. Kwa hiyo tujitahidi kuchangia damu kusudi tuendelee kuwa salama kizazi hichi na kijacho.
Ayubu Nasoni Mbuma. Watu wengi huko hospitali wana shida na damu afu hapati huduma iko ya msingi. Mimi napenda sana mara kwa mara kwenda kutoa kwa ajili ya kuwachangia.
Gloria Samson Luwago. Kuja kuchangia damu, kuna wenzetu wanapata ajali, utakuta wanakosa huduma ya damu. Kweli mimi nilitoa mwezi uliopita, safari hii sikuweza kutoa kwa sababu nilishakuwa nishachangia. Naomba waende wakapime, waende kwenye vituo vya afya wapime, wachukue damu, tuwachangie wenzetu ambao wana uhitaji wa damu.